صل على النبي المجتبى.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu allahu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kumekucha salama salama salimini. Simiyu ndio hii na hapa ni Maswa, na wakati huu ninapozungumza na wewe, hii ni saa 3:20 kwa saa za Afrika Mashariki, ni saa za hapa Maswa. Kilichoko hapa ni maulidi ya mkoa wa Simiyu ambayo imeandaliwa chini ya usimamizi mkuu wa shekhe wa mkoa huo Sheikh Kwezi, kaimu shekhe huyu, lakini katibu wa BAKWATA mkoa huu Alhaji Al Ustadh Doto. Lakini maulidi haya leo tarehe 20 siku ya Ijumaa yanafanyika hapa, na aliyoko hapa ni katibu wa kamati ya maandalizi ya maulidi. Maanake maandalizi haya yanataka vitu vingi, mipango mbalimbali kama unavyoona madurubai yamepangwa vizuri, bila shaka upande wa ratiba, upande wa mpangilio wa wageni, upande wa maakulati, yani upande wa maakulati na mashurubati na kila jambo ni lazima kuwe na wasimamizi na kamati ndogo ndogo za hapa na pale. Lakini kamati kuu katibu wake ni huyu hapa Alhaji bila shaka Tungaraza kama mwenyewe anavyosema. Maandalizi mpaka sasa yakoje na ratiba ya leo ikoje? Naomba uchike maiki.
Maandalizi yako vizuri, ni kama unavyoona hapa, na ratiba yetu itaanza baada ya salati Ijumaa. Baada ya salati Ijumaa tutakuwa na maandamano ambayo yatazunguka na kupita maeneo makaburini kutokea hapa eneo la tukio, na tutafika pale kwa ajili ya kupata dua kidogo makaburini. Baada ya kutoka pale tutarejea eneo la tukio.
Makaburi yapo eneo gani?
Yako upande wa kusini wa eneo hili hapa tulipo.
Mtarejea eneo la tukio kwa ajili ya nini?
Tutarejea sasa kwa ajili ya kumalizia dua na kwenda kufanya sasa maandalizi ya kuja kusoma maulidi.
Naam, kuna tukio, kuna zahanati pale, mpango ukoje pale?
Pale utaratibu huko, baada ya shughuli zote sasa za maandamano, tutarudi. Kabla hatujaanza shughuli za maulidi, tutafanya uzinduzi wa zahanati yetu.
Ya zahanati. Huyu ni katibu. Katibu, wewe umejipanga vipi na kamati yako na halmashauri ya wilaya hii na wilaya zingine, tayari wameanza kuhudhuria au vipi?
Sisi tumejipanga vizuri na wageni mbalimbali kutoka maeneo tofauti kama Mwanza na maeneo mengine ya Busega, Bariadi, wamekwisha anza kuwasili wageni, na tumejipanga vizuri kwa maandalizi kwa sababu kuna kamati mbalimbali ambazo zinashughulika na mambo hayo.
Naam, kama nilivyofahamu Al-Ustadh Al-Akh Al-Karim Ibrahim kutoka pale Singida atafungua hapo kwa Qur'an Adhim na mawaidha yanaonekana yatatoka Mwanza, lakini Shinyanga pia kuna maulama wakubwa watatoka pale. Na bila shaka mashekhe wa wilaya hizi za mkoa huu wako sawa na watahudhuria hapa vizuri. Kuhusu vikalio vya kukaa humu kwa maana ya viti, mikeka, kuhusu mpunga, wewe unasemaje mpaka sasa mambo yakoje?
Hayo yako vizuri sana na tumejiandaa kikamilifu. Habari ya maandalizi ya kukaa viti na mikeka, hayo yako vizuri. Kwenye habari ya kipunga, hilo hakuna shaka. Kuna mifugo wamekufa hapa wa kutosha kwa ajili ya shughuli hiyo, na kipunga kiko kingi cha kutosha. Kwa hiyo hilo halina shaka, shehe wangu.
Naam, huyu ni mwenyekiti wa kamati, katibu wa kamati ya maandalizi. Hebu tukumbushe ile jina lako kamili kabisa.
Kwa majina naitwa Tungalaza Suleiman Lomole.
Naam, wewe ni mwenyeji wa eneo hili.
Mimi ni mwenyeji na mzaliwa wa Maswa.
Naam, na nashukuru sana wandugu, kama nilivyosema ni Maswa hapa na muda huu maandalizi yanaendelea, na nikiangalia maeneo mbalimbali naona huku wapambaji wanaendelea na hata akina mama nawaona wako kule wanafanya mambo yao na bila shaka Sheikh Kwezi, Sheikh wa mkoa ameweka mambo yote vizuri. Ni maulidi ya mkoa kama ilivyoelekezwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Maulidi ya mikoa na wilaya na kadhalika yalielezwa au yalielekezwa yatafanyika baada ya maulidi ya kitaifa yaliyokamilika kule jijini Dodoma. Na mimi nimekuja hapa maalum kabisa, kama unavyojua Sheikh Kwezi alikuwa miongoni mwa wale wahamasishaji wakuu kwenye maulidi ya kitaifa iliyofanyika pale Dodoma. Mimi niko hapa kukuletea hatua kwa hatua. Naam, kwa mara ya kwanza utashuhudia na kuletea kila kitu hatua kwa hatua. Nitakuletea moja kwa moja zafa inapofanyika hapa kutoka maeneo haya ya mji huu. Ni mtukufu, naweza kusema leo kwa sababu mimi niko hapa, ni mji mtukufu pia, lakini tutakuletea kwa mara ya kwanza Tutakuletea milango yote, kaswida zote, nasaha na mauidha yote yatakayotokea hapa, na bila shaka watu wa dhikri nao watakuwepo. Kwa mujibu wa saa yangu ni saa 4 na dakika 25 kwa saa za Afrika Mashariki asubuhi hii ya tarehe 20 yaumul Jumaa, na mimi ni yule yule ndugu yako Harith Othman Kosa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji al-Ubayudi al-Qadiri al-Azhari, kwa niaba ya katibu wa maandalizi nasema kila kitu kiko sawa. Walioko karibu na maeneo mbalimbali ya mji huu wa Maswa, lakini mkoa huu wa Simiyu, muda ni huu. Karibuni sana wa shukrani.